Ndugu wanahabari, ningependa kutoa ufafanuzi kuhusu katazo alilotoa Kamanda wa Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tarehe 5 mwezi wa 8 2019 kuhusu kupiga marufuku magari kufunga taa za vimulimuli, taa za rangirangi, taa za mwanga mkali au spotlight, ving'ora kwenye magari ya kiraia na watu binafsi na pikipiki zote za kiraia. Jeshi la Polisi nchini linatamka kwamba katazo hilo ni kwa nchi nzima kutokana na kujitokeza kwa baadhi ya watu walioamua kufunga vimulimuli na ving'ora na kuvitumia wawapo barabarani na kusababisha usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara. Wamefunga vifaa hivyo kutaka kupewa kipaumbele wawapo barabarani kwa kujua au kwa kutokufahamu kuwa ni kinyume cha sheria, kanuni, taratibu zilizopo. Kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 1973 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2002, kifungu cha 39B kifungu kidogo cha kwanza na cha pili kinafafanua juu ya matumizi ya ishara hizo ikiwepo ving'ora na vimulimuli ambavyo sheria hiyo imeeleza dereva anaweza kutumia ishara hizo pale tu anapoona kuna ulazima wa kutoa tahadhari au kuzuia hatari dhidi ya watumiaji wengine wa barabara. Sheria hiyo imeendelea kueleza dereva hatatumia ishara hizo kwa nia yoyote zaidi na ilivyoelezwa katika kifungu hicho, na wala haruhusiwi kutumia ishara hizo kwa muda mrefu zaidi ya mazingira yaliyopo yaliyomlazimu kutoa tahadhari. Wanaoruhusiwa kwa mujibu wa sheria hiyo ni magari ya dharura, na nirudie, ni magari ya dharura ambayo ni ya polisi, majeshi ya ulinzi, zimamoto na uokoaji, magari ya kubeba wagonjwa au magari mengine na matela ambayo yamepata kibali kutoka kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi na kutangazwa kwenye gazeti la serikali. Ukipewa kibali lazima itangazwe kwenye gazeti la serikali. Magari mengine ni yale yanayotuhumiwa na viongozi wakuu wa kitaifa na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Hivyo kama haupo katika makundi hayo, ni kinyume cha sheria kufunga ving'ora, taa za rangirangi na vimulimuli na kuvitumia uwapo barabarani. Kutokana na mazoea ambayo yameanza kujitokeza kwa baadhi ya watu wenye vyombo vya moto kufunga vifaa hivyo vya kutoa ishara na kuvitumia wawapo barabarani, watambue waliopewa fursa hiyo ni magari ya misafara ya viongozi wakuu wa kitaifa, wakuu wa vyombo vya dola, magari ya dharura kama alivyotaja hapo juu, na waliopewa kibali na waziri mwenye dhamana na kutangazwa kwenye gazeti la serikali na si vinginevyo. Jeshi la Polisi nchi nzima wataendelea kuchukua hatua dhidi yao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Kwa maana hiyo na kwa taarifa hii, Jeshi la Polisi nchini linatoa onyo kwa madereva wenye tabia hiyo waiache kuanzia tarehe ya taarifa hii na maelekezo haya, la sivyo watakamatwa.